Kitu ambacho kilichoweza kumuumiza dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma na kuanza kufunguka mambo mazito kuhusiana na hiyo issue ni baada ya Mwijaku kuweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Mwambino ni very stupid, yani kaona nyota yake imepotea, kaona aidandie nyota ya bwana mkubwa Jux, na vile Jux hanaga maarifa kichwani, anakubali kutumika. Mwambino ni kama Donald Trump, yeye friend with benefit. Say not to Mwambino. Bwana, huo ndo ujumbe wa bwana mkubwa ambaye ni Mwijaku. Sasa hii kauli moja kwa moja imeweza kumchukiza bibi Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz na kuweza kufunguka na kusema kwamba ifike mahala muwe na utu hata kidogo, sio kila kitu kinafaa kuweza kuanikwa mitandaoni, hata kama hizo ndo njia zenu za kuweza kutafuta pesa, lakini haya mambo ya matusi kiukweli hichi kitu hakijakaa sawa hata kidogo. Na ifike kipindi pia uijue thamani yako wewe mwanaume, ukumbuke kwamba una familia ambayo inakutegemea, na sio tu familia, una wazazi. Unamtukana mtu pasipo kuwa na sababu yoyote. Ukishtakiwa utaanza kusema mimi hivi mara hivi, kuomba msamaha. Ifike kipindi muwe mnajiheshimu nyie wenyewe. Sasa basi bibie huyu baada ya kufunguka huo ujumbe, lakini pia Juma Lokole kwa upande wake aliweza kutilia mkazo zaidi na kumwambia kiukweli leo hii Esma ameweza kunifurahisha sana, kwa sababu huyu Mwijaku anajiona yeye kama ni mfalme wa nchi, ana mamlaka ya kuweza kutamka kitu chochote kile ambacho kwa upande wake yeye anajisikia. Sasa bora mkubwa wa familia umeweza kuliingilia hili swala, kwa sababu Diamond Platnumz ana mambo mengi sana ya kufanya. Hatimaye leo hii umeweza kunifurahisha bubu wangu. Bwana, hichi kitu inaonekana kimeweza kuwaumiza watu wengi sana baada ya bwana mkubwa Mwijaku kusema kwamba Diamond anatembelea nyota ya Jux, na Jux alivyokuwa kichwa maji hana ambalo analolitambua. Sasa hivi Diamond Platnumz nyota yake hakuna tena, na wengi wameweza kusema kwamba ila ni kweli, ukiangalia uhalisia sasa hivi Diamond hana nyota tena. Sijui ni kwa sababu ameweza kuingia kwenye ndoa au ni mambo yake binafsi, kwa sababu sasa hivi tunaona hata show ambazo anazozipigwa mara nyingi huwa anabebwa, tofauti na vile mwanzoni kabisa. Lakini tuliona pia Mama Dangote aliweza kuliingilia kati hili swala. Yeye hakuweza kutamka maneno mengi, ila alichosema kwamba nitarudi ili niweze kuwafunza waja namna ya kuishi na watu vizuri, kwa sababu kuna wengine watu wazima hovyo hawajielewi na kujitambua. Kitendo alichofanya Mwijaku kwa upande wangu kimenikera sana, na sitarajii kuona mbuzi mwingine yeyote yule akatamka kauli chafu kama hii. Bwana, hayo ndio maoni ya wasanii wetu Juma Lokole ambaye yeye aliweza kufunguka kwa upande wake, Esma pia aliweza kufunguka kwa upande wake, na bwana mkubwa na bibie Mama Dangote pia aliweza kufunguka kwa upande wake. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.